Latifa amenizalilisha.
Pole sana mama.
Latifa amenivua nguo mimi.
Pole sana mama Hasani.
Oh. Oh, oh.
Mtazamaji, hiki ndo kinachoendelea hapa nyumbani kwa huyu mama bana.
Eh.
Mwenyewe haelewi, haelewi, haelewi.
Latifa jamani. Latifa amenirudisha nyuma mimi. Nitaenda wapi mimi na umri huu jamani kwenda kupanga. Ah.
Mama Hasani, jikaze kidogo tuweze kuongea mawili matatu.
Eti ningekuwa
Hiki ndo kinachoendelea hapa nyumbani kwa huyu mama, akiwa na masikitiko makubwa sana bana.
najua
Anasikitika makubwa sana.
ningewasikiliza wale.
Mama Hasani, jikaze tuweze kuongea mawili matatu bana. Mwanafamilia wa channel yetu, kama kawaida bana, sisi ni kusogezea habari na matukio bana. Tukio kubwa ni Latifa kuiba hati ya nyumba ya huyu mama bwana. Latifa ni nani? Latifa ni mkwe wa huyu mama. Hasani amemuoa Latifa.
Oh.
Hasani ni mtoto wa huyu mama. Huyu mama anajulikana kama Mama Hasani.
Oh.
Sasa nyumba yake hatujui inaenda kuwaje, hatuelewi. Hatuelewi kabisa. Tupo hapa nyumbani kwake, lakini cha ajabu zaidi hati ya nyumba haionekani.
Oh.
Na Latifa ndiye mshukiwa wa nambari moja wa hiyo hati ya nyumba. Mama Hasani, jikaze tuongee kidogo. Jikaze tuongee.
Siwezi baba, siwezi baba.
Jikaze Mama Hasani, jikaze tuweze kuongea kidogo.
Oh, narudi kwenye maisha ya kupanga.
Mtazamaji, mama anasikitika sana.
Oh, baba ungeniacha tu baba leo baba, ungeniacha tu baba.
I say. Pole, pole sana mama.
Latifa amenizalilisha.
Pole sana mama.
Latifa amenivua nguo mimi.
Pole sana mama Hasani.
Oh, oh, oh.
Mtazamaji, hiki ndo kinachoendelea hapa nyumbani kwa huyu mama bana.
Eh, Latifa jamani.
Mwenyewe haelewi, haelewi, haelewi.
Latifa amenirudisha nyuma mimi. Nitaenda wapi mimi na umri huu jamani kwenda kupanga. Ah!
Mama Hasani, jikaze kidogo tuweze kuongea mawili matatu.
Eti ningekuwa
Hiki ndo kinachoendelea hapa nyumbani kwa huyu mama, akiwa na masikitiko makubwa sana bana.
najua
Anasikitika makubwa sana.
ningewasikiliza wale.
Mama Hasani, jikaze tuweze kuongea mawili matatu bana.
Oh.
Mama Hasani, jikaze mama yetu. Pole sana, pole sana, pole.
Oh, oh, oh.
Pole sana, pole.
Oh.
Pole sana.
Ah.
Mama Hasani, kidogo naomba tukuulize maswali mawili matatu kabla hatujaondoka bana.
Ndio baba.
Mara mwisho kumwona Latifa ilikuwa lini?
Juzi alikuwepo baba hapa. Akaniambia mimi natoka mama, kamwambia haya. Akarudi jana katokaje? Ananiambia mama, mimi natoka, mimi bila kujua kwamba ana heka heka za kutaka hati, kuiba hati. Nikamwambia sawa. Nimekaa nikasikia kama roho inaniambia hebu nenda kaangalie hati. Nimeenda kuangalia sijaikuta baba.
Na toka Latifa anakaa hapa kwako, kabla ya Latifa kuja hapa nyumbani kwako, hiyo hati ilikuwepo?
Hati nilikuwa nimeificha babangu. Ndio kiherehere changu tu.
Ulimuonesha?
Sikumuonyesha. Nilihamisha pale nilipokuwa nimeiweka. Kumbe alikuwa anamenichungulia, sijui. Yaani sijui yule mtoto kajuaje pale. Yaani sijui. Yaani
Na ni chumba kimoja mlikuwa mnaishi naye.
mimi chumba changu na yeye cha kwake.
Lakini kwenye chumba chako humo humo ndimo hati ilimokuwemo.
Ndio ilipokuwepo humo.
Lakini kabla ujio wa Latifa, hiyo hati mara mwisho kuiona ilikuwa lini? Kabla Latifa hajahamia hapa kwako.
Hata jana nimeishika asubuhi. Nilivyoamka tu, make nikiamka tu huwa naiangalia.
Kwa kumbe ilikuwa ni kama roho yako hivi.
Yaani kila siku lazima niiangalie.
Sasa vipi? Na baada ya Latifa kuondoka, wewe kwa nini umemshuku Latifa nambari moja? Sio kwamba labda umeihamisha bahati mbaya umesahau ulipoiweka.
Na hapana, hapana baba. Hati amechukua Latifa, wala simsingizii, kaiba Latifa. Yaani simsingizii, lakini yule mtoto ni shetani. Yaani ni shetani, na mimi sitokubali nyumba yangu iuzwe. Labda mimi sio mama Hasani.
Lakini Mama Salama alikusihi. Wewe unahisi kuna nini kiwa kinaendelea kati ya Latifa na Mama Salama?
Walikuwa wanajuana, kumbe wameshapanga madili yao kuja kunizalilisha mimi nije niishi maisha ya tabu.
Walikuwa wanajuana, ukuona jinsi walivyokuwa wanatukanana bana. Wale sio walikuwa ni mahasimu kabisa, wapatani kabisa.
Hakuna unafiki pale, walikuwa wanafanya kama chambo.
Wanakupoteza wewe.
Wananipoteza mimi.
Sasa inakuwaje? Maana Mama Hasani Mama Salama alikuja akakupa onyo, akwambia bana, nenda uiangalie hati yako ipo.
Kama vipi ifiche hiyo hati? Latifa sio msichana mzuri, ni mbaya sana yule binti. Kwa nini ukupenda kumsikiza Mama Salama? Na uliishia kumtukana kabisa, nakumbuka nilikuwepo eneo la tukio.
Sasa mimi sijui hata niongeeje jamani. Yaani mimi huyu Mama Salama yeye mwenyewe ni mmoja wapo wa kuchangia nani nyumba yangu iuzwe.
Kwa hiyo nataka kusema hata Mama Salama pia ni mhusika.
Haya alikuwa anakuja tu kama unafiki. Pale alikuwa anakuja kinafiki tu.
Lakini Mama Hasani ulionyesha una hofu sana na Latifa. Kwa nini ulimwamini kiurahisi kiasi kile? Na mwanzo ulikuwa na hofu sana na Latifa.
Nilikuwa na hofu ndio, lakini sasa baadaye nikaona hawezi kufanya jambo kubwa. Unajua kuuza nyumba sio mchezo. Ni jambo moja kubwa sana. Kwa hiyo nikaona hawezi kuuza.
Sasa inakuwaje kwa wewe na huyo Latifa? Labda umejaribu kumpigia simu, labda umemtafuta kwa ndugu zake, kwa sababu najua ninyi ni familia, lazima utaenda kwa mama yake, utaenda kwa ndugu zake, ujue bana mwanenu amenifanyia hivi na hivi na hivi. Inakuwaje? Kuna hatua zozote ambazo umezichukua labda kumtafuta mama yake?
Nimeenda, Latifa hayupo nyumbani. Na sijui yuko wapi.
Kwa hiyo hakuna mwenye taarifa juu ya uwepo wa Latifa sehemu.
Mamake anasema hajamuona tangu alivyoondoka jana.
Sisi mbona Latifa tumeonana naye bana.
Sasa sijajua jamani, wanangu, hebu nipelekeni basi.
Latifa yupo.
Nitazalilika mimi.
Latifa yupo.
Basi nipelekeni jamani. Mimi nitazalilika, nitakaa wapi mimi jamani? Nitalala wapi jamani?
Latifa yupo. Sasa ikitokea tumempata Latifa. Na wewe tupo wote pamoja, yani tupo wewe, Latifa na sisi. Yani itakuwaje? Kuna hatua gani ambayo unaweza kuchukua ukampiga labda?
Hapana, sitampiga ila nitambembeleza tu arudishe hiyo hati.
Utambembeleza? Au tumpigie simu saizi?
Mngekuwa mmefanya cha maana sana.
Kumbe simu yake inapatikana. Kwa hiyo wewe umegoma kumpigia simu.
Sijui simu yake, maana nimempigia simu haipatikani. Labda mna namba nyingine. Maana yule mtoto mtapeli tena, huyu kashakuwa mwizi.
Latifa anapatikana bana. Na hata hapa sasa hivi tunaenda kuongea naye bana. Latifa mbona yupo tena hapa hapa mtaani kwako? Sio kama unamuonea tu mama tu kumtwisha dhambi.
Siwezi, mimi ni Mkristo. Siwezi kutenda dhambi ya kumtwika mzigo mzito kama huo. Kama ameamua kufanya hivyo, basi sina jinsi. Mimi
Kwa hiyo na wewe mwenyewe umegoma kutoka hapa nyumbani.
nitaenda wapi baba? Nitaenda wapi?
Saa nyingine wago unaenda kwenye shughuli zako na nini. Kwa hiyo leo unasubiri uone nyumba inavyouzwa au yani wewe unachosubiri ni nini?
Siwezi, sina hata nguvu. Sina hata nguvu ya kutoka. Waje waniulie hapa hapa, wanifukuze, wafanyaje, watajua wao wenyewe.
Lakini inasemekana kuwa hata jina la hati sio lako. Kuna issue gani inaendelea kwenye nyumba labda?
Hii nyumba nilipewa na mdogo wangu. Sasa mimi sijafanya zile process za kubadilisha hati. Lakini ndo nilikuwa kwenye hayo mambo na nilienda mpaka kwenye uongozi. Lakini sasa kabla sijamaliza ndo hivyo tena.
Kwa kumbe ni nyumba ya kupewa.
Nilijengewa na kakaangu, alinisaidia.
Sasa mbona uko unamcheka Mama Salama, unamwambia huna nyumba, mimi yangu nimepambana nimejenga. Mama Hasani. Yeah,
Sasa kwani mpaka kila mtu ajue siri ya nyumba yako? Huwezi, kuna mengine. Mbona wengi wananunuliwa magari, majumba na wanasema ni vya kwao.
Kwa hiyo kumbe akiwafika ndo mnakuwa wapole.
Mimi naomba tu niache kwanza.
Bana mtazamaji, sisi tupo bado nyumbani kwa huyu mama bana, lakini Mama Salama ametoka asubuhi hii kumpa taarifa. Ule ujumbe wa Mama Salama bana, vipi umekuumiza zaidi au unaona kabisa kuna kitu kinaendelea Mama Hasani?
Yaani wafanye wanavyojua wao sasa hivi. Mimi nimechoka na hapa nilipo pressure inaweza kanidondosha muda wote. Kwa hiyo mimi ninachoomba tu, kama utakutana na huyo Latifa, naomba mwambie aje nyumbani anirudishie hati yangu.
Aje nyumbani.
Vinginevyo tutapambana sana. Afu mwishoni sijui itakuwaje.
Kwa kumbe na wewe unaweza ukapambana, yani mapambano yanaendelea.
Unadhani utaacha kupambania haki yako? Huwezi kuacha kupambania haki yako na Mungu atanisaidia.
Okay, mtazamaji, sisi bana tunaondoka katika eneo hili. Tunasikia kelele huko kwa majirani, watoto wakiwa wanalia, ni fujo tupu.
Wapangaji zangu
Ni ndugu zako hao. Mama Hasani kumbe na ndugu bana. Mimi nikajua hicho kilio cha hao watoto labda kuna ujio mpya wa Husna ameamua labda kujifungua mtoto bana. Maana ulisema Husna azai.
yule hata
Sasa tukajua labda kuna mtoto mwingine.
Atajua mwenyewe akizaa tikiti, akizaa parachichi atajua mwenyewe. Sasa hivi mimi nina mambo yangu sasa hivi. Kichwa changu kishavurugwa hapo.
We mwenyewe haupo sawa kabisa na sisi wenyewe tunakuona.
Na sijui
Bana mtazamaji, bado asubuhi sana.
Oh.
Kijua ndo kinachomoza hivyo. Mama yetu hapa akiwa na malalamiko makubwa sana juu ya kuto kuonekana kwa hati yake ya nyumba, lakini Latifa anahusishwa sana na hii tuhuma. Sisi kazi yetu bana ni kujuza nini kinachoendelea. Bado tutaendelea kuzungukia huu mji wa huyu mama Hasani bana, japokuwa kumbe nyumba sio yake. Nyumba, hati ya nyumba inasoma jina lingine, na yeye mwenyewe amekiri kweli ni alijengewa na mdogo wake wa kiume, lakini by the way alishindwa kubadilisha hiyo hati ya nyumba. Sasa tuendelee kufuatilia tujue ni kweli Latifa amechukua hati au Latifa hajachukua hati ya nyumba. Sisi tutamtafuta Latifa bana, maana kwa uhalisia Latifa mwenyewe kwenye ile eneo hayupo kabisa, hayupo na wala haonekani. Tutajaribu kumtafuta na tukimpata tutakusogezea karibu habari zote, tukwambie nini kinachoendelea. Mama Hasani, tunaondoka na tunapokuwa tukiondoka kuna maneno mawili matatu ambayo unaweza kumwambia Latifa huko alipo.
Baba.
Najua Latifa atakuwa anakusikiliza hivi sasa.
Mwanangu, nirudishie hiyo hati, mimi nitaishije? Mimi maisha ya kupanga siyawezi mama. Nirudishie, umri wangu umeshaenda, nianze tena kukurupushana na maisha ya kupanga siwezi. Oh.
Latifa, kama unamsikiliza mama anasema yeye hawezi kabisa, hawezi kabisa maisha ya kupanga. Mama Hasani, kuwa mvumilivu tu, tutamleta Latifa hapa nyumbani. Tutamleta Latifa hapa nyumbani kwako.
Nitashukuru baba, nitashukuru baba, nitashukuru.
Latifa, popote ulipo, ujumbe huu tunaomba uweze kupokea bana. Mama hawezi maisha ya kupanga, alishazoea kuishi hapa nyumbani kwake. Itakuwa ni jambo la heri kama ukimrudishia hiyo hati yake ya nyumba. Mama Hasani, watazamaji unawaambia nini? Kuna mmoja anakuambia pole sana Mama Hasani, mwingine anakuambia lakini hukutaka kusikiliza yale yaliyokuambia Mama Salama. Unajibu nini hawa watazamaji?
Ndio hivyo naomba usiposikia la mkuu vunjika guu.
Kwamba unaamini Mama Salama ni mkuu?
Inawezekana sijui mimi. Hebu waniache tu jamani. Oh.
Anyway,
Oh.
wale wenye komenti zenu endeleeni kudondosha comment hapo chini. Sisi tutamfikishia huyu mama kwa haya mazito anayoyapitia, kwa huu mzigo alionao hivi sasa. Naona tukimuuliza maswali mengi sana anaweza akachanganyikiwa zaidi, maana anakuambia pressure inapanda, pressure inashuka, hati ya nyumba haionekani, nitafanya nini mimi? Hiyo ndio swali la msingi analojiuliza huyu mama. Asante.